Nazungumzia masuala ya mkopo wa kausha damu. Kwa kweli tunaumia sana na mkopo wa kausha damu. Leo tunaenda kukopa mkopo kwenye kausha damu, natolea mfano thamani ya 100,000. Unapopewa 100,000 unaanza kutoa riba pale pale ya 100,000 uliyoichukua, lakini biashara bado hatujaanza kuifanya. Pili, unapofanya marejesho, kuna siku unafanya biashara na kwamba biashara inaenda tofauti, nimepangiwa ule mrejesho nipeleke 20,000. Kuna siku biashara na yumba sipate 20,000. Kausha damu wanachotukwamisha wanawake wenzangu, nimefanya marejesho katika laki niliyokopa, nimepangiwa nilipe 150,000 au 180,000. Cha ajabu, unaweza ukapunguza deni la 100,000 ukadaiwa 50,000, unakuja kunyang'anywa kitanda, unakuja kunyang'anywa kabati, unakuja kunyang'anywa TV. Haya ndio maisha ya mkopo wa kausha damu.
Pesa vijora, pesa sijui nini, harusi, unataka majina, jina lako ling'ae kila mtaa, lakini unabaki unafedheheka, mtoto ada inakusumbua, jirani wanakusifu, he, jana ulimuona na dera lake, nakwambia ile michirizi mimi ndo na hata mimi nitalipata lile, lazima sina, si nitakopa tu na mimi, na wewe unaingia jamani, eh? Kwa mipango mibaya inatupelekea kujikausha damu wenyewe, si ndio? Eh.
Elimu ambayo tumeipata, tunaamini wazi tutatoka kwenye hatua ya kwanza tutaenda kwenye hatua nyingine. Tumejifunza kitu kimoja ya kwamba utavuna ulichopanda, na watu wengi wameporomoka kwenye mafanikio kwa sababu ya kutopata elimu.
Kwa sisi wanamama kwa kiasi kikubwa tunajirudisha nyuma wenyewe kwa matumizi hayo mabaya. Unaweza kupata hela nyingi tu, uwezo wa kuzalisha kwenye biashara unao, lakini tunakuwa na sifa kubwa sana. Ndani ya miezi 3 unaweza kufanya sherehe 5, 6, 7, ili mradi ujione wewe babu kubwa fulani.
Kutokuwa na malengo ya mkopo, ndio maana utakuta nini, tunaingia kwenye kausha damu.
Binafsi nitoe shukrani za dhati kwa namna mlivyoitika wito wetu kwa muda mfupi, lakini kwa namna pia ambavyo mmetoa maoni yenu, changamoto. Viongozi kutoka wizara wameona hali halisi ya wananchi, nashukuru sana. Lakini pia kabla ya kufika mwishoni kumkaribisha mkuu wangu kutufungia, nilikuwa naomba kuwajulisha wananchi wote na wajasiriamali wote, kila kata unayotoka kuna afisa maendeleo, sawa jamani?
Na tumetoa utaratibu wa awali namna ya kunufaika na mikopo ya asilimia 10. Jamani, niwaombe kitu kimoja, tutaenda, inawezekana ulishaundaga kikundi hapo awali na umekisajili kwa kutumia NIDA yako, kwa kutumia vigezo tunavyovitoa, mikopo inayofuata itakuwepo si ya mchezo. Mama yeye anaupiga mwingi, mama anafanya kazi. Rais wetu hataki kelele, yeye anataka nini? Matokeo. Matokeo mojawapo anayotaka, tukipewa mikopo tuirudishe. Hicho ndio kitu ambacho ndio maana alifika mahali akasitisha mikopo ya asilimia 10. Hakuna sababu nyingine yoyote iliyosababisha mikopo ile isitishwe isipokuwa ni marejesho, si ndio hivyo jamani? Lakini zile hela tunazo sisi mtaani. Uongo kweli? Anayo jirani yako, anayo mwana kikundi mwenzako, kwa sababu mligawana, wewe ukalipa, mwenzako hajalipa, au mligawana, mwenzako kalipa, wewe hujalipa. Yamkini upo kwenye jengo hili. Sasa tubadilike.